Ni mara yetu ya kwanza sisi kupata nafasi hii kama The Mafik toka tumeanza kuwapo mwaka 2018 kama group, na niko excited sana na hii kwa sababu ni platform kubwa sana ambayo nadhani ni asilimia wasanii wengi au wanamuziki wengi wanatamani kupata nafasi hii. Kikubwa ni kwamba tunashukuru kwa nafasi na tupo tayari kufanya kile kitu ambacho watu wanatarajia kupata kutoka kwetu, kwa sababu kikubwa kutoka kwetu sisi ni burudani na hamasa kwa watu wanahitaji. Tunashukuru kwa nafasi, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.
Unavyonyumbulika nyumbulika on bedi, yani dosalale, umeniweza kabisa sijiwezi. I'm your passenger, oh passenger, oh baby, yeah. I'm your passenger, oh passenger, oh baby. Ile siku ya ndoa dada nilifurahi, nilishikwa na furaha, nami pia, nami pia. Miezi michache baadaye ndoa ikawa ndoano, analia analia. Shemeji akirudi home ni kipigo tu, matusi kabla ya salamu kwa dadangu, analia analia. Bora urudiwe dada, rudi nyumbani dada, bora urudiwe dada, rudi nyumbani dada.
Stakishari Ukonga to be exact. I'm thrilled and excited to being included in this year edition of Sauti za Busara. It's kind of like a dream come true for me, because ever since I've been doing music, even though I do hip hop in a way that people know it, but I've also been doing hip hop with live instrumentation. So a big platform like that one is something that I always look forward to being part of. I've done some festivals when I used to be in the United States, the African festivals in Detroit, in Chicago, the Caribbean festivals. So to do something in my own backyard in Tanzania, I thought it was going to be something exciting, something big for my career. I've been working to make sure that, because sometimes when you're given an opportunity, you're too thrilled and you get cold feet and you don't deliver. But I promise everybody that I'll deliver something that they'll all be like, you know what, he deserved to have opportunity. And he lived up to the expectations of whatever he had in mind, or the people came there to enjoy and being able to have a good time. I'm thrilled about the topic or the theme of this year festival about empowering women and stopping all this sexual discrimination against women. Me, myself, I usually empower upcoming artists, and most of them, as you can tell, because I branded my show, Wakazi Mobile Jazz and the Black Pearls. The Black Pearls are basically upcoming young female artists who are going to be doing my vocals. And I brought one of them, Chantel is right here. So as way of stopping the sexual harassment and stuff like that, I usually make sure I empower the women who come with me or who work with me when I do my musical stuff and stuff like that. So I'm thrilled about that. I'll be participating in the Movers and Shakers and anything else concerning that matter. Whenever I'm needed, I'll be able to come from. So yes. So Waswahili, basically nichokisema ni kwamba nimefurahia kuwa part ya wasanii ambao tutakuwa tutaperform mwaka huu. Always nimekuwa na look forward kwa ajili ya kuweza kuperform. Nafasi imekuja, niko thrilled, lakini najiandaa kutoa burudani nzuri na ambayo itawafurahisha nyie na itaniridhisha mimi kwa kile ambacho miaka yote nimekuwa nikitarajia. Swala la kustop unyanyasaji ni kitu ambacho mimi mwenyewe nakifuatilia kwa ukaribu na nitashiriki kwa namna yoyote ile ambayo nitahitajika kuweza kupaza sauti, ingawa tayari napaza sauti katika seti yangu. Tayari nina wasichana ambao ni upcoming artists, sababu njia moja ya kuzuia unyanyasaji ni kuwa empower au kuwapa nguvu wale ambao wanafanya nao kazi wa jinsia ya kike, na mimi nao na watakuwepo, mmoja wao nimekuja naye hapa, yuko Chantel, yuko Chite pia, na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Nashukuru kwa opportunity, tukutane Zanzibar.
Just like an addict.
I can't get enough of it. I can't get enough of it.
Just like an addict.
I can't get enough of it. I can't get enough of it.
I can't hear ya. Just like an addict.
I can't get enough of it. I can't get enough of it.
Just like an addict.
I can't get enough of it. We do it for the love of it.
And we in it for the love of it. Okay, si hii kitu mimi na run kwenye familia, so swala kushika maiki sitaji kudhamiria, hiso bongo flavor ni flavor kutoka bongo, mchawi wa vina kimuziki na pana ungo, so simple. See, music is my heart and my soul, so if I'm the flesh, it's my blood and my bone, and always give me the drive just like a chaperone. So yeah, it goes with me, I and I alone. I'm not a conscious rapper, but I consciously rap, bruh. The consequence of rapping be taking my conscience that far. So consequently, I rap precisely, never subpar. Precise raps go besides me, he who raps hard. Wengine wanasema na nata ni kama ngwea madini kadogo mwenda wazimu wa mso rare swaga kajo makini kayara ndo natokea, but huyu ni mimi one and only, hakuna cha spare. What?
Can't get enough of it. I can't get enough of it.
Just like an addict.
I can't get enough of it. We do it for the love of it.
It's enough, okay?
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.